Makosa yangu ya moyo wa ubavu wangu kukueleza haya, bora ningeitwa bakuli batuli tuyuri, hivi singekuwa mama, ila naitwa TANULI, naonekana jeuli mama.
Nimekuletea juisi.
Asante sana mke wangu.
Wow.
Mashaallah, binti yetu.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo mama.
Marhaba binti yetu, karibu.
Asante za hapa.
Salama mamangu, za shule?
Nashukuru Mungu, sijui nyie.
Salama, karibu.
Asante mama. Ah, baba. Mimi chumbani.
Haya, asante sana mwanangu.
Ah, mama.
Haya mwanangu, binti yetu.
Mashaallah. Binti yetu ana tabia njema sana.
Mume wangu, ukimkuta binti kama huyu mwanetu ana tabia njema kama hivyo, ni jambo la kumshukuru Mungu, tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah, sahihi kabisa. Maana tunakutana nao humu barabarani, mtoto wa kike anakuona, yaani anakutangia utafikiri mpenzi.
Haya, wapi saizi? Mama, Mama bwana, nenda tu hapo mara moja. Narudi sasa hivi lakini.
Wewe unataka tuishije?
Sikia nikwambie, ukienda huko naomba ufanye haraka,
Mama, hapo tu mara moja sichelewi. Ndani ya dakika 5 utakuwa usharudi.
maana umbogo wa babako naujua.
Usijali bwana mama.
Ai, na wewe umezidi, hata huogopi.
Mama. Mama, mimi kwanza niache niende, nachelewa. Nakuja bwana mama. Dakika kadhaa tu nitakuwa sasa.
Marhaba, mjambo. Jambo. Ah, kaeni chini.
Makosa yangu siri ya moyo wa ubavu wangu kukueleza haya, mtiririko wa maisha yangu naona sio sawa. Bora ningeitwa bakuli batuli tu.
Jana mnakumbuka tulisoma nini? Ndio. Haya, sawa. Kama mnakumbuka naombeni mniambie tulisoma nini jana. Wewe hapo.
Aina za maneno.
Mnaweza mkaniambia hizo aina za maneno zipo ngapi? Wewe hapo.
Kuna aina saba za maneno.
Zitajeni wa kwanza, wewe hapo wa kwanza.
Nomino. Kitenzi.
Wewe huko.
Kielezi.
TANULI, mbona unalala?
Hamna mwalimu.
Haujui kwamba huu ni muda wa masomo?
Naelewa mwalimu.
TANULI, naomba tufanye ofisini.
Makosa yangu siri ya moyo wa ubavu wangu kukueleza haya, mtiririko wa maisha yangu naona sio sawa. Bora ningeitwa bakuli batuli tuyuri, hivi singekuwa mama, ila naitwa TANULI, naonekana jeuli mama.
Mwanamke nilomtafutia mwanangu ndo ninayemtaka mimi.
Ndio unayemtaka wewe. Na huyu
Huyu hapa, huyu mwanangu mkubwa wa kike wa kumzaa mwenyewe.
ambaye mtoto wako kumzaa mwenyewe. Ah, nishakuelewa. Unatakaje?
Yaani ninachotaka mimi mganga, yule mwanangu kama ana mtu mwingine huko asimtamani. Mimi nataka amuoe huyu binti mzuri tu huyu, makuzi yake nayajua na ana tabia njema. Kwa hiyo mimi huyu ndio mwanamke nilomtafutia.
Ndio.
Ndio.
Shikamoo baba.
TANULI, unatoka wapi saa hizi?
Natoka tusheni baba.
Hivyo hivyo unavyoongea aache.
TANULI, tusheni saa hizi kweli?
Ndio, huyo mwanamke yenyewe baba umemuona, mwanamke mzee kama mimi.
Usiku namna hii unatoka tusheni?
Mimi nataka wajukuu.
Mtoto wa kike peke yako kweli?
Sawa, huyu mwanamke hafai.
TANULI, sikiliza. Mimi natupa pesa kukusomesha.
Najua baba, najua.
Sasa huo mchezo unataka kuniletea huo, mimi nitakuwa sikubaliani na wewe, sawa?
Na hapa baba, na hapa. Sipotezi, mimi nilikuwa nasoma. Nilikuwa nasoma na marafiki zangu.
Sasa hivi kweli?
Mume wangu.
Nataka nimalize kabisa.
Nini tena makelele? Hivi kwa nini unakuwa na bubu na mtoto kiasi hicho lakini? Eh?
Gubu ili eh? Mimi na gubu eh? Tushirikiane sasa hivi.
Basi ungemuuliza taratibu. Kwani ukimwambia taratibu atakuwa hakuelewi ama hakusikii?
Kazi yako nitaifanya kwa moyo mmoja.
Ndiyo mganga.
Lakini ninavyofanya kazi kuna vitu nitakuagiza na kuna vitu nitampa huyu mwanamke aliyekuwepo hapa ambaye unamhitaji wewe.
Mume wangu, kila wakati ukiwa unamfokea mtoto hivyo atakuwa anajisikia vibaya.
Sawa, nitampa dawa aifanye hapa hapa kilingeni kwako.
Huyu ni mtoto wa kike mume wangu, inatakiwa useme naye polepole, hata kama kachelewa.
Na wewe nitakupa dawa aifanye navyokuagiza. Hii dawa utaenda kuifanyia makaburi.
Ina maana unavyokuwa mkali sana, mtoto anakuwa hana uhuru, anakuwa muoga, anajihisi kama yuko jehanamu kweli.
Ongea haraka haraka.
Mimi sina taabu mke wangu, Waswahili walisema yangu macho.
Sio haya, ongea haraka haraka.
Mimi ya kwangu macho. Kwa nataka tumpe uhuru. Saa hizi. Saa hizi saa ngapi?
Saa 2 si alikuwa anajisomea
Baada ya kufanya kazi
Peke yake kutembea barabarani
kule na
letea pesa yangu 1.5 milioni.
peke yake. Akikutana na vibaka hapo.
mume wangu, ukiona hivyo hakuwa mbali, labda alikuwa hapa tu kwa rafiki zake wanajisomea. Si umemwona amebeba daftari?
Sawa.
Nitaanza kumpa dawa
Hamna wasiwasi.
Sawa.
Haya, mimi sina maneno.
mtarajiwa unamtaka wewe.
Basi sawa, mimi niko ndani.
Ataanza.
Natamani nimwote kila mara, ila usingizi sipati nikilala. Nilimwona siku moja, ila nitoke kichwa. Na hiyo ndo sababu ilonifanya nimpende. Tatizo sura yake ndo sababu uzuri wake anavutia. Hasa kwa nini nsimpende? Anavutia. Ona medata mwenyewe anavutia.
Sasa kuna kitu naomba nikwambie, kizingatie sana hicho. Unajua mimi nakuelewa sana.
Kweli.
Yaani mimi nikikwambia nakuelewa, mimi nakuelewa, yaani unyama. Ila sasa kuna kitu kimoja mimi nahisi nachelewa mshikaji wangu. Unajua mimi nataka uwe mama watoto wangu, yaani moja kwa moja. Sasa nilikuwa na ombi moja, unaonaje ukaacha shule
Kwa cha shule?
alafu nikakuoa moja kwa moja?
Hapana bwana. Miaka miwili tu kesho tu kunamaliza.
Miaka miwili wewe una midogo hii kipengele unajua?
Hamna bwana, mbona kesho yani fanya kama unalala, kesho kutwa shaamka miaka miwili na kwa shaisha.
Inahitaji uvumilivu kwa sababu sasa hivi uko form 2, form 3, form 4, miaka miwili.
Sawa, ila unajua kwenye subira eh? Yaani kwenye subira tunafika.
Sawa, nitavumilia, ndio nishapenda, nitafanya nini tena? Eh? Basi sawa, mimi nafikiri wewe nenda nyumbani, alafu mambo mengine tutawasiliana hata kwenye simu.
Basi sawa, bye.
Ah, nitakutumia na ile hela unaniambia eh?
Ah, poa, bye.
Ah, angalia tena barabarani huko.
Ah, poa.
Manyangunyangu wengi. Sijui wakanipiga overtake bure afu nikatulea doo. Poa basi.
Kili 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 kili.
Shikamoo mama.
No, saa ngapi?
Bahati mbaya tu mamangu.
Hiyo mimi ninavyokuchekea unaniona mimi punguani, si ndio?
Hapana mama. Nimechelewa tu bahati mbaya.
Bahati mbaya eh? Bahati mbaya tu mamangu. Yaani unanifanya mimi nakosa hata lepe la usingizi kwa ajili yako.
Mama bwana, imetokea bahati mbaya tu.
Hebu niache.
Mama. Haitajirudia tena na hapa, haijirudii tena. Ona, nimekuletea zawadi mama. Mama, mama bwana. Imekupata.
Umeniletea nini?
Sasa utaangalia.
Lete niangalia hapa hapo, usinichekechekee mimi. Umeona ujue unidanganya danganya na vichipsi vyako, lakini mwanangu nakosea.
Mama,
Kwenye ukweli lazima nikwambie.
mama.
Angalia, angalia. Yule mzee akiamka na tumbo tumbo lake, yule baba. Nilikuwa nahofia tu, yani nikiwa ndani ukija kufungua mlango huku atakusikia.
Nakwambiaje?
Si ndio?
Hapana mama bwana, ni bahati mbaya tu mamangu. Haitajirudia na hapa, haijirudii.
Hebu ngoja.
Ah, mama.
Hapo kidogo at least.
Usijali mama, usijali.
Kangu vipi mpaka saa hizi uko huku na kwani?
Nilikuwa nataka kunywa maji. Nilipotoka kule kwenye maji nikasema nije niangalie saa ngapi.
Kangu wewe. Yaani mimi nimelala pale kila nikipapasa huku sioni huku sioni kila. Sasa nashangaa ameenda wapi? Sasa nakuja hapa. Sasa haya hiyo saa amekuja kuangalia afu ndo ya nini sasa?
Nilikuwa nataka nijue ni saa ngapi.
Haya twende tukalale basi.
Ah, sawa, haina shida.
Eh.
Aya. Mwanangu, unajua kabisa nimechoka kukaa kwenye moto.
Na mama. Mama bwana, wanao sinasoma lakini.
Unasoma kitu gani?
Mama bwana, najua utajilalamisha hapa. Basi usijilalamishe hapa. Nitakusaidia leo.
Wewe fanya ufanyavyo, ila mimi leo mwanangu nataka upike. Nikimaliza hapa mimi kuchambua huu mchele, naenda kukaa pale sebleni natizama tamthilia. Hebu kwanza ulichonunua. Ah! TANULI.
Mama?
Hivi kweli kwenda sokoni kote unabeba vikaroti kama hivi vya nini?
Yaani mama mwenzio hapa ndo nimezunguka soko zima. Yaani hapo nikaona mamangu nimekuweza hapo. Wewe tena unakuja unanitoa kasoro.
Yaani kama si bora ungenunua karoti moja tu ya 200 jamani, mbona kubwa tu ingetosha mboga. Hizo chenga za kazi gani?
Lakini mama umeniambiaje? Si ndio nijifunze kubana bajeti.
Hilo nalo neno lakini nini tena?
Makosa yangu siri ya moyo wa ubavu wangu kukueleza haya, mtiririko wa maisha yangu naona sio sawa.
Siri, siri, siri.
Niambie niamini hicho ninachokiamini. Usiniambie kama ni kweli. Hauna. Hauna. Usiniambie kwamba ndio. Una mimba? Sikuelewi. Unaitikia ama unakataa?
Siri, siri.
Niambie mwanangu, hauna. Hauna mimba. Ipo. Una mimba. Nauliza tena, una mimba?
Ndio. Nisamehe mama.
Unaitikia, una taibu. Nitaongea nini mimi kwa baba yako? Ina maana mimi kukulea kote, kukulinda kote, kukusifia kote, mtoto na tabia nzuri, leo hii unanivua nguo.
Bahati mbaya tu mama.
Usiseme bahati mbaya, mpumbavu wewe. Ulikuwa unaniona mimi mjinga, sio?
Hapana mama. Sio mjinga mama yangu.
Imekuwaje leo na mimba?
Nisamehe mama yangu.
Sikukwambia uchukue tahadhari na mambo yako ya ajabu wewe.
Ulisema.
Imekuwaje leo na mimba? Unamjua ni kiasi gani baba yako ni mbogo. Leo naenda kubeba mimba. Leo naenda kubeba mimba.
Nisamehe mama. Bahati mbaya tu mama yangu.
Sikukwambia uchukue tahadhari wewe.
Ulisema. Bahati mbaya tu mama yangu.
Kwa hiyo nichukue hivi nikamwonyesha babako, si ndio?
Hapana mama.
Usiniambie hapana mama mjinga wewe.
Mama.
Unataka baba yako anikate kichwa? Unataka baba yako mimi anichinje?
Hapana mama, usifikie huko mama.
Natamani kama wewe. Sikia nikwambie kitu. Na kitu kiti kimoja. Utake usitake, hii mimba lazima ukaitoe. Umenielewa?
Mama. Hapana mama. Naogopa mwanao mama. Mtoto wako wenyewe ni mimi tu mama, utanipoteza. Mama tafadhali usifanye hivyo.
Ni aheri ufe kuliko hii aibu ambayo mimi nitaipata.
Mama hapana.
Mwanafunzi kupata mimba mama yake alikuwa wapi?
Mama hapana, useme hivyo mama.
Sikiliza nikwambie. Usinione niko nakuchekea ukaniona mimi ni mjinga. La hasha. Utake usitake, hiyo mimba kesho asubuhi tunaenda hospitali kutoa.
Mama hapana.
Majuto ni msanii ama mjukuu, mwanzo nilijiuliza kudharau la mkuu, sasa guu mitende laniumiza, yani mateso tu sina nafuu, machungu yaniliza, ndo chini tu na juu, hata mbele naona kiza, kumbe sio kila taa taa nuri yangu kiza, kila napokaa tulie tuli nakimbizwa, msaada msaada, nani anisaidie?
Ndugu anikata, wapi nikashitakie? Si mama na baba, nani anifikirie? Shida za nikaba, bora hata nijifie. TANULI, ni ipi hatima yangu? TANULI, kilacho nguoni mwangu. TANULI, japo ntue mzigo wangu. TANULI, ama nifike safari yangu. TANULI, ni ipi hatima yangu? TANULI, kilacho nguoni mwangu. TANULI, japo ntue mzigo wangu. TANULI, ama nifike safari